Vodacom, kazi ni kwako.
Sasa kwenye stori za entertainment leo kwenye countdown ya Amplifier kutokea kwa mastaa wa Bongo Flava, Barakah da Prince ameongea ya moyoni, na hii ni baada ya mrembo mmoja kuhojiwa kwenye You Heard ya Soudy Brown leo katika stori za XXL kuanzia saa 7 mchana, na akasema kwamba huyo mrembo alipewa ujauzito na Barakah da Prince na akajifungua, na baada ya kujifungua Barakah da Prince amemtelekeza mtoto, hataki kutoa pesa za matumizi na vingine kama hivyo. Mrembo alikuwa anaongea kwa jazba kweli kweli kwenye You Heard ya Soudy Brown, lakini Barakah da Prince ya kusikika, nikaona sio mbaya pia tukimpa nafasi tukasikiliza na upande wa pili pia kutokea kwa Barakah da Prince mwenyewe.
Kwanza siwezi nikamkataa mtoto na wala siwezi kumtelekeza mtoto, ila kwanza niliplan ili swala ni mimi sile, kwa sababu nimelisikia juu juu AIDS, kuna mdada kashtaki kanini, na nimejaribu kumpigia mimi mtu ambaye ana mwanangu, hapokei simu wala hajaniambia chochote kuhusiana na hizi taarifa ambazo zinaendelea. Sometimes kuna watu wanaweza kuwa wameplan tu kumchafua mtu pasipokuwa na sababu. Mimi ninavyofahamu ni kweli mimi na mtoto, sio uongo, na mtoto nilokuwa naye ni uongo mtu anavyodai kwamba sitoi matumizi ya mwanangu. Yaani ni kitu ambacho kimenishangaza sana, kwa sababu mamangu pia anaweza kawa shahidi, hata ndugu zangu wanaweza kawa shahidi, na miamala pia ya simu inaweza ikawa pia ni ushahidi. Na kizuri mimi sifutagi message, yani kwenye simu yangu kwa mfano nimtumie mtu hela, sifutagi message, kwa sababu hakuna mtu ambaye ajivunie kuwa na mtoto, wala kwa sababu mtoto ni malaika. Kwanza hata tunavokaa tunamzungumzia hivi kwenye radio, kwenye social network, mtoto ambaye ni mchanga ni tunamkosea, kwa sababu ni mtoto asiyejua chochote, bado ni malaika. Sawa, mimi sidhani kama naweza kutelekeza damu yangu kwanza, na hata kama isingekuwa damu yangu, hata kama ingekuwa ni damu ya kusingiziwa, siwezi nikatelekeza damu, kwa sababu mimi mwenyewe najivunia kuwa na mtoto. Kuna watu wangapi hawana mtoto? Kuna watu wangapi hawajapata mtoto? Ila mimi nimempata mtoto kweli, nimtelekeze, nitashangaza dunia na nitashangaza na ni laana. Kwa siwezi kuikwaa laana ambayo sio ya lazima kuikwaa. Na kama ni yeye kweli ndo kaongea tu akiwa na sababu zake, na natakiwa aulizwe yeye kaongea hivyo kwa sababu gani. Lakini na hapa mbele za Mungu sijawahi kupewa taarifa yoyote ya matumizi ya mwanangu nikaacha kutuma. Hicho ni kitu kwanza ambacho sio cha ukweli na sio ukweli. Nimeshangazwa na imeninyima raha sana. Nimemshangaa kwanza huyo mtu ambaye kaongea hivi.
Okay. Mahusiano yenu yalianzia wapi?
Mimi kwa nilivyosikia anavyodai kwamba nilienda Iringa ndo nikakutana naye, kwamba nikakutana naye huyo dada eti nilienda kwa baba yangu, na kati sio kitu cha kweli. Mimi sijakutana naye Iringa, na mimi huyo mtu ambaye sijui kama ndo yeye aliongea, yani sijui, kwa sababu mimi ninavyomfahamu sio mtu wa kuongea. Sometimes tu mimi niko na vita na watu wengi, sometimes ni vitu tu vinatengenezwa kunichafua, lakini sidhani kama eti kweli mimi nayemfahamu mtu ambaye nimezaa ni mzazi mwenzangu, kwa sababu sio mtu wangu, ni mtu ambaye tu nimezaa naye, yani sio kwamba eti ni mtu wangu. Kuna vitu tulishindwana muda tukawa tumeachana, kwa hiyo yule ni mzazi mwenzangu, yani huwezi labda otherwise yeye ndo labda anafanya hivyo kunichafua kwa sababu labda tuliachana, labda anasikia labda niko na mtu mwingine. Sometimes anaweza akatumia ni njia hiyo kwa sababu mimi ni celeb na nina watu wangu, kwa hiyo kinaweza kuwa ni njia pia ya kunichafua mimi. Lakini kwa Mtanzania yote ambaye ataamini kwamba eti mimi nimemtelekeza mtoto, sio kweli, kwa sababu hata Mungu ananiona.
Okay, hamkukutana Iringa, mlikutana wapi?
Siwezi kuongea mimi nilikutana naye wapi, kwa sababu ni vitu ambavyo ni personal. Huyu hata kuongea hivi, yani kusema mimi hata kuongea swala kwamba mimi na mtoto mimi sikutakaga
Okay. Mtoto ana umri gani?
kabisa, sikutaka. Ana miezi sasa hivi,
Mingapi?
ana miezi kama miezi 4.
Anaishi wapi saizi?
Mara ya mwisho nimewasiliana na mama yake, baki yule dada mimi ambaye nilizaa naye, sawa, ni mtu ambaye mimi nilikutana naye tu Tukajikuta tunaingia kwenye mahusiano na kuzaa na mtu sio kosa. Kwao palikuwa ni Arusha, but alikuwa kwa baba yake, lakini alikuwa anaishi kwa mjomba wake Block 41 Kinondoni, na mimi pale Kinondoni ni kwa bibi yangu. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa na hang, nipo kwa bibi pale hivyo, lakini sio kwamba eti ni mtu labda eti nilikutana naye Iringa kama anavyodai, sio kweli. Sijakutana na mimi, sijawahi kukutana naye Iringa.
Mara ya mwisho mmeonana lini?
Mara ya mwisho mimi niliona, mara ya mwisho nimeonana naye Iringa.
Ilikuwa lini?
Nilikuwa na show Iringa. Nilipofika pale mimi kwa sababu mwanangu mimi tangu anajifungua huyo sikuwahi kumuona mwanangu. Kwa hiyo nilivyoenda Iringa isingekuwa busara, mimi najua kabisa kuna damu yangu Iringa, afu nikaondoka pasipo kwenda kuona damu yangu. Yaani haikuwa kitu ambacho iko sawa. Nilimpigia simu akanielekeza kwao, na eti nimesikia kadai nilienda na meneja yangu. Meneja yangu hata hajui chochote. Hata kama akipigiwa mkala sasa hivi atashangaa kitakuwa ni kitu kipi. Nilienda nikamuona mwanangu, na hata siona ondoka pia kuna kiasi cha fedha ambacho nilikuwa nimekiacha. Mungu ni shahidi yangu. Na sikwenda kama ambavyo anadai eti nilienda na manager. Kwanza ni uongo. Sijaenda na manager kuona huyo binti.
Mtoto ni wa kike wa kiume?
Mtoto ni wa kike.
Imeleta impact gani mpaka saizi kwa upande wako?
Imenidisappoint sana. Sina raha yani. Kwa sababu mimi najua ninavyoipenda damu yangu na najua ninavyompenda mwanangu. Yaani inapofika tu mtu anasema kwamba mimi nimemtelekeza mwanangu, imeniumiza sana. Ni kwa mara ya kwanza naweza kusema nimehisi kama machozi yanaweza yananilenga, haijawahi nikuta kitu kama hii. Imeniuma ni kuliko chochote ambacho kimeshawahi kuniuma kwenye maisha yangu. Yaani hamna taarifa ambayo imeniuma ulimwenguni kama hii. Chochote yani. Can you imagine yani imeniuma kiasi gani? Inaweza kuwa ni taarifa namba moja ni ambayo imenisikitisha na kuniuma.